Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Meneja mkuu wa kampuni ya ulinzi ya Ultimate Eluhatani Mwanjamwike amesema mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji aliwafuata askari hao huku akitoa maneno ya kuomba msaada siku aliyoachiliwa na watekaji. Alisema wakati walinzi wake wakiwa katika eneo lao la kazi waliona mtu akiwafuata na kutoa maneno ya kuomba msaada, huku bado walikuwa hawajamjua kama ni Mo Dewji. Kwa kuwa alikuwa kwenye hali ambayo asingeweza kujulikana vizuri, alianza kuongea kwa kujitambulisha, jamani, mimi ni Mo, yule Mohamed Dewji aliyetekwa, naomba mnisaidie, nipo kwenye hatari. Ndipo alimchukua na kumpa msaada, na mwenyewe aliomba apelekwe kwenye hoteli ya Southern Sun, ndipo kumpa simu ampigie babake, na baada ya muda walikuja kumchukua katika hotelini hapo. Ikumbukwe Oktoba 20 mwaka 2018 saa 8 usiku watu waliomteka mfanyabiashara Mo Dewji walimtelekeza katika viwanja vya Gymkhana katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuwashukuru wale wote walioweza kufanikisha mpaka yeye kupatikana. Na nukuu kile alichokiandika Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter: nianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia magumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu nawapenda na washukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri. Mungu awazidishie kwa wema wenu. Baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima. Ndio alichoweza kuandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini for more updates usisahau kubonyeza kitufe ambacho kiko chini ya video yako ambacho kimeandikwa subscribe. Make sure unakibonyeza mara moja, then itatokea pia kengele, ile kengele pia unaibonyeza mara moja ili uweze kupata zile notification zote za habari ambazo tunazituma katika channel yetu. Mimi naitwa D wa D, I'm signing out. Bye.